Arusha oye! Riders juu! Asante sana. Basi mheshimiwa, walau kwa nusu dakika niombe, yamefanyika leo Samia Motocross Championship, lakini hii tumemwenzi Mama Samia, lakini mwezi wa 10 tarehe 14 tuna tukio letu hapa pia la kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Ndio matukio ambayo tumekuwa tukiyafanya ambayo yameweza kupeleka mchezo huu mbele, na hata ulikuwa ukiona Azam TV wakiwa wanarusha, ni vitu kama hivyo vilikuwa vinafanyika. Hivyo basi tukuombe kwa hadhara hii, ni kuombe tutakapokuja basi ofisini kwako kuomba tena urudi mwezi wa 10 tufanye jambo kubwa zaidi ya hili kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwe pamoja na sisi. Nashukuru kwa hilo. Tunakwenda kutangaza.
Una hakika nimekubali? Mwezi wa 10 na kitu kinaitwa Land Rover Festival. Tuna mashindano au maonyesho ya Land Rover na mpaka sasa wameshajisajili Land Rover 700 na wanatoka Tanzania nzima. Ni tarehe 12, 13 na 14. Msinipige jamani, ratiba imejaa. Ila tutapanga namna ya kufanya, lakini nitamani mchezo uwe ni mmoja unafanyika kimataifa na kitaifa, alafu tunaenda kwenye game zingine. Kwa hiyo nyinyi mtakaa mtakasema baadaye mkuu wa mkoa alituahidi afu hatumuoni. Tayari hiyo ratiba imeshakuwa booked na michezo mingine.
Nashukuru, lakini kwa sababu milango iko wazi nashukuru pia. Basi tunakwenda kwenye kategori ya bodaboda. Kategori ya bodaboda nitaanza na mshindi wa tatu. Nafasi ya tatu inachukuliwa na James Ayo. Yeye amefanya lapu 17 na ametumia dakika 66. James Ayo, popote ulipo, tuchangamke jamani kidogo kwa ajili ya muda. Zawadi yake anachukua shilingi milioni 1 na medali. James, pita huku mbele. Mshindi wa pili kategori ya bodaboda inakwenda kwa Twaha Muhammad. Naye amepata lapu 17 lakini wametofautiana muda. Huyu Twaha ametumia dakika 65. Twaha, changamka kidogo kwa ajili ya muda tafadhali. Anapata medali na pesa shilingi milioni 2. Nafasi ya kwanza kwenye kategori ya bodaboda inakwenda kwa Olasiti Elisante. Yeye amefanya lapu 18 na ametumia dakika 65. Anapata kombe, anapata medali na anapata kitita cha shilingi milioni 3. Tunakwenda kwenye kategori ya intermediate. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Colin Simonson. Yeye amefanya lapu 32 na ametumia dakika 125. Colin Simonson anapata medali, anapata kitita cha fedha shilingi milioni 2. Nafasi ya pili, Colin Simonson, pita huku mbele. Just march forward. Nafasi ya pili kategori ya intermediate inakwenda kwa Manuel Alad. Yeye amefanya lapu 32 na ametumia dakika 122. Zawadi yake inakuwa ni medali, Anapata na kitita cha fedha shilingi milioni 3. Nafasi ya kwanza inakwenda kwa Yannick Aladi. Amefanya lapu 33 na ametumia dakika 124. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukiwaangalia kwa sura hawa ni pacha, ni kutoka familia moja. Anapata kombe na fedha shilingi milioni 5. Anakabidhiwa kikombe pale. Tunakwenda kwenye kategori ya expert. Mheshimiwa, hawa walitumia muda mwingi sana na walitembea kilomita nyingi sana. Intermediate pamoja na bodaboda walitembea kilomita 3 mzunguko mmoja, lakini hawa expert kwa sababu ni wazoefu wametembea kilomita 9.3 kwa mzunguko mmoja. Hivyo basi nafasi ya tatu inakwenda kwa Simon Vitalis. Yeye amefanya lapu 11 na ametumia dakika 128. Anapata medali na fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 5. Asante. Nafasi ya pili. Nafasi ya pili inakwenda kwa Caleb Simonson. Yeye amefanya lapu 12 na ametumia dakika 139. Anapata zawadi ya shilingi milioni 7 na medali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu naye mtoto wake ameshinda. Mtoto wake ni Colin. Kwa hiyo ni baba na mwana. Haya sasa, ule wakati umewadia. Yule kinara wetu kwa siku ya leo ni nafasi ya kwanza inakwenda kwa Kelvin Gabriel. Yeye amezunguka lapu 12 na ametumia dakika 138. Anapata zawadi ya medali, anapata zawadi ya kikombe na fedha taslim za Kitanzania shilingi milioni 10. Wapi makofi na vigelegele? Ya, ndio huyo ndio nafasi ya kwanza kwa siku ya leo. Jina ni Kelvin Gabriel. Anachukua zawadi ya medali, anakabidhiwa kikombe kwanza, anakabidhiwa kikombe kwanza. Naam, namna hiyo wanapata picha pamoja pale. Lakini sasa anakabidhiwa sasa fedha za Kitanzania, anakabidhiwa tembo wa Kitanzania milioni 10 kama mnavyomwambia, nahitaji defender ya polisi iweze kunisindikiza na kunipa escort. Niombe basi wale washindi wote tusogee hapa tupate picha pamoja. Washindi wote namba 1 na namba 3 kwa kategori zote, bodaboda, intermediate pamoja na expert. Tusogee mbele tuweze kupata picha ya pamoja na mheshimiwa. Motorsport juu! Motorsport juu! Samia Suluhu hoye! Rasi wetu Makonda hoye! Wachezaji wetu hoye! Arusha Motorbike Sports Club hoye! Wadhamini wetu hoye! Asante sana Kelvin juu. Basi kwa dakika moja tunakwenda kumpa nafasi Kelvin ambaye ndio mshindi wetu siku ya leo aweze kusema chochote. Kelvin, karibu.
Asante. Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Paul Makonda ashukuriwe. Rais Samia ashukuriwe. Kwa sababu tumepata heshima kubwa sana. Ni kitu ambacho hatukutegemea. Yaani kama mimi kwa kweli sasa hivi najisikia raha. Nashukuru sana pia na wadhamini waliotudhamini mpaka pambano hili limefika mwisho. Ni mojawapo ya nguvu kubwa sana tumepewa. Na vijana inatakiwa tupambane, tufanye kazi na tusikate tamaa. Kwa sababu kama mimi ningekuwa nakata tamaa leo hii, kuna watu ni wamezeeka hawajawahi kushika hii pesa. Ni uongo. Mungu ashukuriwe kwa kweli. Na wadhamini wote na familia yangu kwa ujumla kwa kweli wamenitia moyo sana. Yeah, asante sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nadhani tayari picha pamoja imepatikana. Namna basi hiyo, naona Mheshimiwa Mkoa akiwa anawapa mikono washiriki na washindi wa siku yetu ya leo kwa kategori zote tatu. Asante sana.